Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu ya leo yana ujumbe unaosema kufuta kila maneno uliotamkiwa. Kufuta kila maneno uliotamkiwa na watesi wako na maadui zako, maadui wa rohoni na maadui wa mwilini. Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi 41 na ule mstari wa 5 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake likapotea. Na mmoja wao akija kunitazama, asema uongo moyoni mwake, hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Wote wanaonichukia wananinong'ona, wananiwazia mabaya. Neno la kisirani limemgandamana, iwapo amelala hatasimama tena. Msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino. Hili ndio neno la Mungu ambalo Mungu anasema, na neno hili linatuonyesha namna mwanadamu anavyoweza kunenewa maneno mabaya. Neno hili linatuonyesha namna mwanadamu anavyoweza kunuiziwa. Tunaposema kunenewa, manake kunuiziwa. Yako maneno ambayo ni mabaya ambayo unaweza ukanuiziwa mahali popote, ukanuiziwa njia panda, ukanuiziwa kwenye yai visa, ukanuiziwa saa ingine kwenye miti ya kichawi, ukanuiziwa saa ingine kwenye mito ya kichawi, ukanuiziwa saa ingine kwenye bahari ya kichawi, ukanuiziwa saa ingine kwenye milima ya kichawi, ukanuiziwa saa ingine kwenye mawe ya kichawi, ukanuiziwa saa ingine haya maneno kwenye nyumba za kichawi zinazoitwa nyumba za kiganga. Biblia imemtaja adui, inasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Kama Biblia inasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, maanake adui wa maisha yako anaweza kukutaja kwa maneno ya mauti, kwa maneno ya magonjwa, kwa maneno ya umasikini, kwa maneno ya kushindwa, akakutaja kwa maneno mabaya. Ndio Biblia inavyosema, inasema adui zangu unitaja kwa maneno mabaya. Wanasema utakufa lini? Manake ni manuizo mabaya unayonuiziwa na adui zako. Biblia inamjua adui wa ulimwengu wa roho kwamba shetani ndio adui namba moja, na huyu adui namba moja ana maajenti wake, ana watenda kazi wake. Ndio maana sasa ni muhimu kujua maisha yako mwanadamu, kwamba maisha yako yanaweza kutajwa na adui zako vibaya. Ni nzuri kujua kwamba maisha yako Yanaweza kunuizwa na adui vibaya. Adui wa maisha yako ambaye ni ajenti wa shetani anaweza kukunuiza kwa manuizo kama hayo. Anaweza kunuiza kwa manuizo mahali popote penye madhabahu za shetani. Ni muhimu sasa kujua kwamba kama adui anaweza kukuombea kifo, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Anasema kwenye Zaburi ya 41:5, anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea? Atakufa lini jina lake likapotea? Ndio maana popote unapofuatilia kipindi hiki cha Kwaresima, maombi haya ya Kwaresima, mfungo huu wa Kwaresima, lazima ujue maombi ya adui ni kukutaja wewe vibaya. Maombi ya adui ni kukunuizia wewe vibaya kwamba utakufa lini, utafilisika lini, utaachika lini kwenye ndoa yako. Adui anakunuiza utapotea lini, jina lako lisitajwe, maana yake jina lako liwe limepotea. Adui ananuiza jina lako liweze kupotea kwenye baraka zako, jina lako liweze kupotea kwenye neema yako. Kwa unayefuatilia maombi haya popote ulipo, asubuhi ya leo tunayafuta kila maneno mabaya unayonenewa, kila manuizo mabaya unaonuiziwa kwenye madhabahu zozote za kipepo, kama vile ilivyoandikwa kwenye Zaburi ya 41 huu mstari wa 5 mpaka wa 9, anasema adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea. Na mmoja wapo akija kunitazama asema uongo moyoni mwake, hujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Wote wanaonichukia wananinong'ona, wananiwazia mabaya. Neno la kisirani limegandamana, na iwapo amelala hatainuka tena. Msiri wangu ndiye niliyemtumaini, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino. Hili ni neno la Mungu ambalo unaposimama kwenye Zaburi utaona namna adui anavyoweza kuwazia mabaya. Utaona namna adui hata ungempa chakula, akija kula pamoja na wewe bado anakuinulia mabaya. Utaona adui wa maisha yako namna anavyoweza kukunuizia mabaya, hata ungemtendea wema wa aina gani, bado atakuinulia mabaya, bado atakutazama visivyo. Ni muhimu sana wana wa Mungu, kila maneno yanayoning'inia kwenye madhabahu yoyote ya kipepo, madhabahu yoyote ya nguvu za giza, madhabahu yoyote ya miungu, maneno yoyote yaliyotamkwa juu ya maisha yako, juu ya familia yako, ni maombi yangu asubuhi ya leo kuyafuta yote hayo maneno. Kama umenenewa kwamba jina lake likapotea, ndio maana anasema akaninena kwa mabaya, asema jina lake likapotea. Manake jina lako lipotee kwenye baraka zako, lisitajwe mahali ambapo neema yako ipo. Manake jina lako lisitajwe mahali ambapo baraka zako zipo. Jina lako lisitajwe mahali ambapo mafanikio yako yapo. Manake jina lako lipotee kabisa. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, pale ulipo Unayefuatia kipindi hiki, kama ni kwenye TV, kama ni YouTube, kama ni Instagram, mahali popote, ungana nasi kwenye madhabahu hii kufuta kila maneno ya manuizo, maneno ya maimbilisio ambao wameimbilizia familia yako, wameimbilizia ukoo wako, wameimbilizia kwa mabaya. Leo asubuhi ya leo, ingia kuyafuta maneno hayo popote alipo. Basi tusimame tuanze kuomba. Futa kila neno lolote ambalo limetajwa kwa ajili ya maisha yako, ya familia yako, kila maneno aliyotaja mabaya, kila maneno aliyokunenea, maneno ya kichawi, maneno ya kiganga, maneno ya kishirikina, mwambie Bwana, ninayafuta asubuhi ya leo. Baba, ni kwa mamlaka jina lako, wewe ni Mungu wetu, umelituma neno lako asubuhi ya leo mahali hapa, e Bwana, ikiwa ni siku leo ya nne. Baba, tazama kwa mkono wako na kwa uweza wako. Asante kwa neno lako, asante kwa upendo wa kuliachilia neno hili Bwana. Umelituma neno hili kwetu Jehova, ili lije lituokoe na maangamizo. Leo hii e Bwana, kwa neno hili tunasimama kinyume na manuizo yote ambayo Bwana adui amenuiza kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu. Baba, ni kwa mkono wako tunafuta maneno yoyote yaliyotajwa na maadui, kila maneno ya kichawi ambayo adui ameyataja, ni kwa mkono wako Yesu ndiye mwaminifu, tunayafuta leo hayo maneno yaliyotajwa na watesi kwenye madhabahu za kipepo, tunayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Kila maneno yaliyotamkwa tunayafuta, maneno yoyote ambayo tumenenewa tunayafuta leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunayafuta hayo maneno kwa damu ya mwana kondoo. Kila maneno yaliyotajwa kwenye madhabahu za njia panda, maneno yaliyotajwa kwenye madhabahu za kwenye mito, maneno yaliyotajwa kwenye madhabahu zozote za milimani, maneno yaliyotajwa kwenye nyumba za kichawi, nyumba za kiganga, ni kwa damu ya mwana kondoo. Yale maneno yanayoachilia mauti, yale maneno yanayoachilia umasikini, yale maneno yanayoachilia laana, tunayafuta leo kwa damu ya mwana kondoo. Kila maneno yaliyotajwa kwenye ulimwengu usioonekana, yale maneno yaliyotajwa kiganga, yaliyotajwa kichawi, tunayafuta leo kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu, kwa watoto wetu, kwenye huduma yetu, tunayafuta kila maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu za kipepo, tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia damu ya Yesu kuyafuta hayo maneno. Malaika Bwana wayafuatie hayo maneno popote yanapoishi. Tunayafuta kila maneno ya watesi, kila maneno ya adui, adui wa kichawi, adui wa kiganga, tunayafuta leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotajwa tunayafuta kwenye ulimwengu wa roho, tunayafuta hayo maneno kuanzia sasa, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu tunayafuta hayo maneno kuanzia leo. Ikosaka robosaka ikandorobosaka robosaka ikandorobosaka, ni kwa damu ya Yesu. Maneno yaliyotamkwa kwamba utasomesha, kwamba watoto wako hawatafanikiwa, hawataolewa, tunayafuta hayo maneno yaliyotamkwa kwamba watoto wako hawatasoma, hawataolewa, tunayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu za miungu, kwenye madhabahu za mizimu, robosaka ikandomosaka ikandorobosaka robosandalaba ikanamoseke Bwana ikandorobosaka ikandorobosaka robosaka robosandalaba robosaka ikandorobosaka ikanamoseka oribosaka ikandorobosaka robosaka robosandalaba robosaka ikanamoseka orobosaka ikandorobosaka ikandorobosaka robosandalaba yandalabakoya ikanamosaka ikandorobosaka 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 ikandorobosaka.
Tunayafuta kwa damu Yesu, tunayafuta kwa damu Yesu. Yale maneno yaliyoandikwa kwa maandiko ya kichawi, kwa maandiko ya kishirikina, tunayafuta kuanzia leo kwa damu Yesu. Ikorobosaka, ikandorobosaka, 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 robosaka, robosandalaba, ikandorobosaka, oribosaka, robosaka, robosandalaba, robosaka, robosaka, ikanamoseka, robosandalaba, ikandorobosaka, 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 ni kwa damu Yesu. Ikanamosaka, ikandorobosaka, robosaka, robosandalaba, robosandalaba, ikandorobosaka, robosaka. Yale maneno walionena, maneno ya mauti, maneno ya magonjwa, tunayafuta, tunayafuta kwenye ulimwengu wa roho. Yale maneno yaliyofunika familia tunayafuta, maneno ya kichawi, maneno ya kimizimu ambayo yamenenwa juu ya watoto wako, yaliyonenwa juu ya biashara yako, tunayafuta leo. Ikapapaseka robosakaraba, ikandorobosaka, ikandorobosandalaba, ikanamoseka, oriamasandalaba, ikandorobosaka, ikandorobosaka, robosaka, robosandalaba, ikandorobosaka, robosaka, ikanamoseke Bwana, ikandorobosaka, robosandalaba, ikandorobosaka, ikanamoseka, robosaka, robosandalaba, robosaka, robosandalaba, ikandorobosaka, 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 robosaka, robosandalaba, yandarabokoria, ikarababakori, ikandorobosaka, ikandorobosaka, ikwa damu Yesu, ikanamosaka, robosaka, robosandalaba, ikandorobosaka, ikandorobosaka, yandorobosaka, robosaka, ikandorobosaka, ikandorobosandalaba, oriamashaka, ikanamoseka, ikandorobosaka, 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 robosandalaba, yandorobosaka, ikanamoseka, robosandalaba, robosaka, ikanamosaka, ikandorobosaka, oriamasandalaba, ikandorobosaka, robosaka, robosandalaba, yandorobokoria, robosaka, ikanamoseka, ikandorobosaka, ikandorobosaka, robosandalaba, yandarababakori, ikanamosaka, ikandorobosaka, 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 robosandalaba, ikandorobosaka, ikanamosaka, ikandorobosaka, robosandalaba, robosaka, robosaka, ikarabosaka, ikandorobosaka, ikandorobosaka, robosandalaba, yandorobokoria, robosaka, robosandalaba, yandorobokoria, ikamosaka, robosandalaba, ikandorobosaka. Ramosakarabo, ikandorobosaka, ikandorobosandalaba, ikandorobosaka, ikandorobosandalaba, ikandorobosaka, ikandorobosandalaba, oriamasaka, oriamasando, oriamaseka, ikandorobosaka, ikandorobosaka. Kila maneno yaliyotamkwa kwenye ardhi, yaliyong'ang'ania kwenye ardhi tuliyozaliwa, tunayafuta. Yale maneno ya kichawi yaliyozuia baraka zetu, yale maneno yaliyopeperusha baraka zetu, tunayafuta leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunayafuta yale maneno yanayozuia neema yetu, tunayafuta ni kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno ya kichawi tunayafuta kuanzia leo, yarudi ilikotoka. Obosaka ikandorobosaka, kila aliyenena vibaya juu ya maisha yetu, maneno yake yakageuke mtego. Kila aliyenuiza maneno mabaya kwa ajili ya familia yetu, maneno yake yakageuke mtego, maana imeandikwa, mumetegwa kwa maneno yenu. Leo ye Bwana, tunatangaza kila aliyenena mabaya juu yetu, kila aliyenena mabaya juu ya watoto wako, maneno yake yakamrudia mwenyewe, yakageuke mitego kwa Neno lako ikosaka robo sandalabo, kila manuizo ya watesi yakageuke mtego kuanzia leo, ni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila manuizo ya wachawi waliotunuizia yakageuke mitego kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila manuizo walionuiza kwa ajili yetu yakageuke mtego kuanzia leo, maana imeandikwa, ametegwa kwa maneno yake mwenyewe. Tunayageuza hayo manuizo yakawe mitego kwenye maisha yao. Tunageuza hayo maneno wanaonena orikandalabo yakageuke mitego kwa wenyewe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila maneno waliokunenea tunayageuza yakawe mtego juu yao kuanzia leo. Kila maneno waliokutamkia tunayageuza yakageuke kuwa mtego kuanzia sasa. Rikosaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, yale maneno yao yakageuke mitego kuanzia leo. Maneno ya kichawi, maneno ya kiganga waliokunenea wewe, walionenea familia yako yakageuke mtego kuanzia sasa, ni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yale maneno waliokunenea wewe yakageuke mitego kwenye maisha yao kuanzia sasa, yakageuke mitego kwenye familia zao, yakageuke mitego. Ikamosaka robo sandalabo ikandolobosaka robo saka robo saka robo sandalabo ikandolobosaka robo saka ikanabosaka ikandolobosaka ikandolobosaka ikandolobosaka. Kila maneno waliokunenea mabaya, waliokunuizia kwenye madhabahu za kishetani, yale maneno yakawageuke wenyewe kwa damu Yesu. Tunayarudisha yakageuke mitego kwenye maisha yao. Yale maneno walionena juu ya maisha yako wewe likandolabo, kila manuizo waliolitaja jina lako kwenye madhabahu za miungu, yale maneno yakawarudia wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Rekabosaka rekandorobosaka rekanabosaka rikandorobosaka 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 robosaka robosandalabo rikandorobosaka robosaka rikandorobosaka yandarabokoria robosaka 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 rikokoria masaka robosaka robosandalabo rikandorobosaka rikandorobosaka orimaseka oriamasandalabo rikandorobosaka robosaka robosaka kwa damu Yesu rikandorobosaka rikandorobosaka kwa damu Yesu rikandorobosaka robosaka robosandalabo rikandorobosaka rikandorobosaka. Kila maneno ya kichawi waliowanenea watoto wako ili wasifanikiwe, tunaamuru yale maneno yageuke yawe mtego kwao kuanzia leo kwa damu Yesu. Ramosaka robo sandalabo robo saka robo sandalabo, yale maneno waliowanenea watoto wako vibaya tunayageuza yale maneno yageuke mtego kuanzia leo, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramamasika rikandorobosaka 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 robo sandalabo robo saka robo saka robo sandalabo rikandorobosaka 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 remasaka robo sandalabo yandarababakoria robo saka robo sandalabo robo saka robo saka rikandarabakoria oriamasandalabo oriamaseka oriamasandalabo rikandorobosaka rikandorobosandalabo oriamasaka oriamasandalabo oriamaseka rikarabakoria robo sandalabo rikandorobosaka rikandorobosaka robo saka robo saka robo saka robo sandalabo rikandorobosaka rikandorobosaka yandarabokoria rikandorobosaka rikandorobosaka oriamasaka oriamaseka oriamasandalabo rikandorobosaka rikandorobosaka robo saka robo sandalabo rikandorobosaka rikandorobosaka oribosaka rikarabo rikandorobo.
Ikandolobosaka, Obosandalaba, Ikandolobosaka, Oriamaseka, Oriamasandalaba, Oriamasanda, Oriamaseka, Ikarabokoya, Robosaka, Robosandalaba, Ikandolobosaka, Ikandolobosaka, Yandarabokoya, Ikanamasaka, Ikandolobosaka, Ikandolobosaka, Robosaka, Robosandalaba, Ikandolobosaka, Robosaka, Robosandalaba, Yandolobosaka, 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 Ikandolobosaka, Oriamaseka, Rakokoya, Ramaseka, Yandolobokori, Ikorobosaka, Robosaka, Ikanamaseka, Yandolobosaka, Yandolobosaka, Ikandolobosaka, Robosaka, Robosaka, Robosandalaba, Ikandolobosaka, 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 Robosaka, Karabosaka, Karaboseka, Robosaka, katika jina la Yesu. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu ikasimame juu ya maombi ya kuanzia leo. Ni kwa mamlaka ya jina lako Yesu. Neema ya Yesu ikaachiliwe kwenye ulimwengu wa roho, ikafute kila neno la manuizo, ikafute kila neno la kichawi, kila neno lilotajwa juu yako asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu, ni kwa utukufu wa jina lako tukiomba na kuamini Bwana Yesu, amen.